Wa, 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 saidieni, saidieni.
Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamshikilia mwanamke mmoja kwa tuhuma za kumwagia mafuta ya petroli na kumchoma moto mume wake, tukio linalodaiwa kusababishwa na mgogoro wa kifamilia unaohusishwa na wivu wa kimapenzi. Tukio hilo limetokea Machi 5 katika mtaa wa Mageuzi, kata ya Ngokolo, manispaa ya Shinyanga, ambapo mtuhumiwa anadaiwa kutekeleza kitendo hicho majira ya usiku.
Kwa jina naitwa Rosemary Shagembe Mboje, ni mkazi wa Mageuzi, mtaa wa Mageuzi. Oh, usiku wa kuamkia jana kwenye saa 5 hivi, saa 6 kasoro, tukasikia kelele. Wa, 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 saidieni, saidieni. Tukasema nini? Tukaweka vichwa juu kuangalia, tunaona watu wanapiga kelele. Nikatoka kutoka, tunamkuta huyu kijana amekaa chini, kamwagiwa petroli mwili wote na huyu mbinti. Nikauliza shida ni nini? Kanimwagia petroli, kisa ni nini? Hasemi. Shida ni nini? Hasemi. Kumwangalia binti, kijana wa watu kaungua kuanzia jichoni hapa, mwili wote mpaka miguuni, ngozi inabanduka, inang'oka yenyewe tu, inabaki ile nyeupe. Basi hapo akawa ameitwa mwenyekiti wa mtaa, akaja. Kwanza alianzia mwenye nyumba akaja, akampigia mwenyekiti wa mtaa akaja. Amekuja hapo wakamhoji hoji, ikabidi wachukue na wenyewe hatua zingine, wakawapigia nani? Polisi. Polisi tumehangaika kuwapata, lakini walikuja kwenye saa 6. Siku ya saa 6 hivi ndo wakaja na defender. Kufika hapa kijana wa watu anahangaika. Anasema naishiwa pumzi, naishiwa pumzi jamani. Nisaidieni. Anambia kukusaidia kwako mpaka waje nani? Polisi. Jamani nataka kufa, nisaidieni, nisaidieni. Tukampa kiti akakaa hapo. Hapo hapo kwenye varanda hapo. Amekaa hapo, baadaye defender ikatokeza na mwenyekiti naye akawa amewaita. Tumehangaika sana majirani kumwokoa yule kijana.
Mpangaji mwenzake na huyu mwenzetu aliyepata matatizo. Sisi hapa ni tuko wapangaji wanne. Tuko wanne. Siku hiyo usiku mimi nililala mapema sana, ilikuwa kwenye saa 3. Ilipofika kwenye saa 6, jirani yangu ambaye tuko naye jirani huko akawa amenipigia simu, "Sesi toka, utafia ndani, kuna nini?" Akaniambia toka haraka sana, nikawa nimetoka nje. Ile nafungua, bahati mbaya sasa nikawa nimetoka tu na kamtandio. Ile nafungua hivi nasikia mtu analia, naumia, naumia. Nikamuuliza huyu aliyeniamsha, nani wewe sasa njoo. Nikarudi sasa nikavaa nguo. Nilivyovaa nguo nikarudi nikamkuta yuko hapo analia. Nikamuuliza Devi nini? Akaniambia mke wangu kaniunguza, kanichoma na moto, kanichoma na moto, anafanya hivi mikono. Kaniunguza nini? Kumwangalia mkoti. Yani ile ngozi, kwa sababu huyu jirani yangu alimshika, kumbe alivyomshika akamwambia naumia, akawa ametoka na ngozi. Akawa amekaa sasa hapo analalamika. Nini? Tatizo nini? Huyu binti yupo humu ndani sasa. Nikamfuata mpaka humu ndani tukiwa na mwenye nyumba, na mwenye nyumba akawa amefika. Akamuuliza mwenye nyumba, tatizo nini? Yule kaka Devi anasemaje, mimi nimeumia, nimeumia, nipelekeni hospitali. Akakutana na huyu binti hapa mlangoni. Akamuuliza shida nini? Huyo binti hakuwa anaongea kitu chochote, amenyamaza kimya. Alivyonyamaza tukamwambia hivi, tumjalini sasa huyu kwanza. Mwenyekiti akawa amemuita nani, mwenyekiti mstaafu huyu mwenye nyumba wangu, akawa amemuita mwenyekiti. Akaja mwenyekiti, amefika mwenyekiti, akawa amesema sasa ngoja tuite nini? Tuite polisi ndo aje amsaidie, hatuwezi tukampeleka hospitali. Kwa kweli alikuwa ameungua kwa sababu mwili yote huku miguuni kote alikuwa ameshaanza kuvimba, kujaa.
Kwa jina naitwa Vitalis Mugisha Tibakia, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mageuzi, kata ya Ngokolo, manispaa ya Shinyanga. Kuwa ni juzi nilipigiwa simu na mmiliki wa nyumba ambapo huyu kijana amepanga ambaye ni ndugu Morris. Baada ya kupigiwa simu nikapewa taarifa kwamba kuna mpangaji wake amechomwa moto. Kweli kwa muda huo nilitoka nyumbani nikafika eneo la tukio nikamkuta kijana kweli ana majeraha ya moto. Baada ya kujaribu kuuliza kwa wale majirani zake pale, walisema kwamba kulikuwa kuna sintofahamu kati yao wawili, ndugu Morris pamoja na huyo mwenzake ambaye ni binti.
Baada ya kummwagia petroli na kumchoma ndani. Baada ya hapo zilisikika kelele za yule kijana akiungua na moto, na ndipo majirani walisogea na kukuta tukio tayari limekwisha tokea.
Baada ya tukio hilo, mwanaume huyo alikimbizwa hospitali ya manispaa ya Shinyanga kwa ajili ya kupatiwa matibabu, huku jeshi la polisi likiendelea na uchunguzi wa tukio hilo.
Nyumbani.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Janet Magomi, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga. Ukweli tukio hili limeripotiwa kituo cha polisi Kati kwa OCD. Tukio liko namna hii, ni kwamba ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 3 2026, ilikuwa majira ya saa 6 za usiku katika mtaa wa Mageuzi, kata ya Ngokolo na wilaya mkoa wa Shinyanga. Kijana ambaye ameweza kutambulika kwa jina la David Morris, huyu ni Muhaya mwenye miaka 34, Mkristo, na kazi yake ni bodaboda na ni mkazi wa Mageuzi. Akiwa amekaa nyumbani kwake sebuleni, alijeruhiwa kwa kuchomwa moto kwa kutumia mafuta ya petroli, na moto huo au mafuta hayo alimwagiwa na ambaye ni mke wake, na akapata majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake, ikiwepo kifuani, mkononi na mkono wa mikononi, kwa maana ya mkono wa kulia, mguu wa kushoto na wa kulia. Na mke wake huyu ametambulika kwa jina la Mwajuma Shabani mwenye umri wa miaka 24. Huyu ni Mzigua ambaye pia ni mkazi wa Mageuzi. Na mpaka sasa hivi mwanamke huyu tunamshikilia, kwani baada ya kumwagia hayo mafuta ya petroli aliwasha moto ambao ukamsababishia hayo